Ngoja sasa hivi nizungumze na manager BJB. Kwanza hongera sana.
Asante sana ndugu yangu.
Umemleta Awilo Longomba Tanzania na anasherehekea birthday yake siku ya leo.
Ni furaha kubwa sana, ni furaha kubwa sana kumuona anasherehekea birthday yake baada ya miaka 20 hayuko nchini. Amekuja hapa kifilamu na inaonekana kazi inaenda vizuri. Watu walimtafuta kwa kupata kufanya makolabo.
Sasa tulisikia atakaa zaidi ya wiki mbili na tumeshuhudia leo birthday kuna kolabo na filamu. Kuna kitu kingine ambacho amekifanya au kolabo nyingine kubwa ambayo waitegemea watu wa Tanzania?
Ameshafanya mwezi sasa hivi, mwezi imeenea tarehe 5 hivi. Kwa hiyo ameshafanya kolabo na Harmonize na ameshafanya kolabo nyingine na Angel Mercato, na hiyo ni ngoma kubwa sana ambayo anaimbia Tanzania. Kwa hiyo alionyesha mapenzi yake kutoka kwa yeye msanii kama msanii kwa kuimbia nchi kama Tanzania. Yaani alionyesha mapenzi ambayo anayokuwa nayo, kwa sababu alipofika Tanzania alizungumzia kuhusu mti ambao aliyoupanda huko sehemu za vijijini huko, ambao aliupanda mti mikoani huko, aliupanda mti na huyo mti uliitwa jina la Awilo Longomba. Kwa hiyo aliposhirikishwa kwenye hiyo collab ya kusema tuimbie nchi, akasema na ufungua moyo wangu wote kwa kuimbia nchi kama Tanzania. Tanzania ni nchi yangu. Ndo maana yake
Safi. Lolote la kuhusiana na Watanzania kuhusiana na movie sasa hivi maendeleo yake yakoje na tarehe iliyopangwa rasmi kutolewa ndio ile ile ama kuna mageuzi yoyote?
Awilo anachokifanya sasa hivi on set ni kitu kikubwa sana, kwa sababu unapompa role anavaa ule uhalisia. Unapomwambia wewe utakuwa jambazi, anavaa ule ujambazi. Unapompa role ya mapenzi, anayavaa mapenzi. Yaani anaigiza kama vile vile mwigizaji anapaswa kuigiza, na sio mwigizaji wa kuigiza kama michezo ya kuigiza. Yaani anaigiza ki-Hollywood. Inaonekana kuwa Awilo Longomba anatazama sana filamu nyingi za Hollywood. Anapoangalia filamu nyingi inamfanya ya kuwa anatamani ya kwamba one day niwe mwigizaji mkubwa. Na alipofika on set, sisi kama BJB Films, yani tuliona kwamba Awilo anafanya jambo kubwa sana ambalo tulikuwa tutegemei. Ilinishangaza siku moja anambia, unajua mimi ni mtu ambaye nina passion ya kuigiza. Unajua kwamba naweza nikalia sasa hivi.
Na akalia.
Awilo alilia, alianza machozi yakateremka. Nikasema du, kumbe ndo hivyo. Yaani kwangu mimi ilikuwa ni jambo kubwa sana.
Sawa, asante sana. Lolote la kumalizia na kushare kwa mtu anayemtaka Awilo kwa sasa hivi kwa kipindi ambacho yuko Tanzania, hakucheki wewe kwa namna gani?
Wanaweza kanicheki kupitia BJB Films website, Instagram, kwa sababu namba yangu ya hapa Tanzania sijui kichwani.
Okay, kwa akiingia pale kwenye Instagram na
Akiingia kwenye Instagram ananiandikia, au kwenye bookings@bjbfilms.com anatuma email, mambo yamefika.
mambo yanafika kutumia BJB Instagram ama kwenye email bjbfilms@gmail.com.
BJB Film.
Tuko kwenye party yake, keki zaidi ya 1 2 3 4 5 6, keki 6 na zote zimekatwa. Miaka 59 ya Awilo Longomba. Cheers kwako, this is AyoTV Minito Vidox. Salute.
I wasn't even recognizing you. I was like, I wonder what you changed your hair. That's why I didn't know that was you.
People, we are in Tanzania, Dar es Salaam. The first time of my life. Thank you. Enjoy cake.
Sorry.
Thank you.